Naam, habari za wakati huu, karibu tena, ni wakati mwingine tena tunakutana hapa tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Hatimaye Chama cha Mapinduzi kimetangaza majina ya wagombea mbalimbali waliopitishwa na Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi kuiwakilisha CCM kwenye majimbo mbalimbali kwenye nafasi ya udiwani na ubunge kwenye uchaguzi mkuu mwaka huu, ambapo pia mwishoni kabisa kulikuwa na surprise ya uteuzi wa nafasi ya katibu mkuu wa CCM, lakini pia katibu wa itikadi na uenezi, ambapo Amos Makalla amezungumza kwa mara ya mwisho na Kenani Kihongosi akiteuliwa kuchukua nafasi hiyo. Lakini kilichovutia zaidi ni kwamba watano kati ya 19 waliokuwa wabunge Chadema wameteuliwa na Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM kuweza kuwania ubunge. Wabunge hao baada ya bunge la 12 kuvunjwa waliamua kuhamia CCM na kujitosa kwenye majimbo. Walioteuliwa na majimbo yao ni Esther Matiko Tarime mjini, Esther Bulaya Bunda mjini, Hawa Mwaifunga Tabora mjini, Kunti Majala Chemba na Jessica Kishoa Iramba Mashariki. Majina hayo yametangazwa leo Jumamosi Agosti 23 mwaka 2025 na katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo wa CCM Amos Makalla wakati akitangaza majina ya wagombea watakaopeperusha bendera ya chama hicho katika uchaguzi utakaofanyika Oktoba mwaka huu. Na mwishoni kabisa nimesema imekuwa ni surprise ya katibu mkuu wa CCM ambapo ameteuliwa mwingine. Kama tunavyofahamu ni kwamba Emmanuel Nchimbi atakuwa ni mgombea mwenza kwenye nafasi ya makamu wa uraisi akiwa na Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye anagombea nafasi ya urais kupitia Chama cha Mapinduzi. Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM imemteua Dr. Asha Rose Migiro kuwa katibu mkuu mpya wa chama hicho kuchukua nafasi ya Dr. Emmanuel Nchimbi ambaye ni mgombea mwenza wa urais wa CCM. Uteuzi wa Dr. Migiro aliyewahi kuwa naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa UN umetangazwa na katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo Amos Makalla usiku wa leo Jumamosi Agosti 23, makao makuu ya CCM mjini Dodoma. Makalla ametangaza hilo saa chache tangu kumalizika kwa kikao cha halmashauri kuu kilichoongozwa na mwenyekiti wa chama hicho Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Migiro anakuwa mwanamke wa kwanza kushika wadhifa huo na kuwa mtendaji mkuu wa chama hicho tawala nchini Tanzania. Lakini pia Chama cha Mapinduzi CCM kimeweza kumtangaza na kumteua katibu wa itikadi na uenezi mwingine tena, ambapo Kenani Kihongosi ameweza kuteuliwa kuwa katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo wa chama hicho. Kihongosi anachukua nafasi ya Amos Makalla ambaye amewekwa kando. Uteuzi huu umefanyika leo pia, ambapo tunafahamu ya kwamba Kihongosi amewahi kuwa mkuu wa wilaya, lakini pia amewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu, kisha akawa ni mkuu wa mkoa wa Arusha, lakini pia amewahi kuwa katibu mkuu wa umoja wa vijana na wana kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa. Na uteuzi wa kiongozi umetangazwa pia usiku wa leo na Amos Makalla, huku akitangaza ya kwamba muda wake umemalizika na wakati ujao atakayekuwa akitangaza atakuwa ni Kenani Kihongosi. Una nafasi ya kutochea maoni yako kwa majina ambayo yamepitishwa kugombea katika majimbo mbalimbali, lakini kubwa ni Dr. Rose Migiro kuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi na Kenani Kihongosi pia akiteuliwa kuwa katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi akichukua nafasi ya Amos Makalla ambaye amewekwa kando. Shana sisi maoni yako na endelea kukaa karibu nasi zaidi kwa taarifa mbalimbali.